Wish aunge mpost atafutwe na mademu wako nje wamtoe, cause akirudi kwa ofisi atanyang'anywa simu, achapwe na ateswe vibaya sana. Ofisi hazisaidii walai. Okay, that is a good opinion kulingana vile unasema. Niliona hii comment na nimeona kuna mtu amechangia anasema I wish hangepostiwa, but nani Kemboi mgani atakubali aende kumtafuta huko penye yako kwa desert kufuga huko malishoni? And then huyu msichana aliambiwa asiende na simu yake huko malishoni. Wakati alienda na huko mwanzo mwanzo ndiye alipiga picha, and then akifika huko inaisha moto. So wakati walirudi aliambiwa asiwahi enda na simu yake malishoni. So ni ngumu sana kufanya communication na huko malishoni hakuna network by the way, na anatumia laini ya Kenya. So kumpost inakuwa rahisi kwa sababu atarudishwa, because I'm in touch with the office. They reached out, that lady supervisor reached out to me and still we are working on the case tuone vile anaweza kusaidika arudi nyumbani. So ukisema ati angeenda na sasa ni Kemboi mgani atajua mtu akumstuni anaenda kumtafuta? I respect your opinion but sioni kama itasaidia at the moment, because sometimes most of the time huwa tuna post ndio tunapata msaada, but saa zingine ni vizuri pia kuchangia. So ni ngumu yeye kupatikana na mtu kwa sababu ako huko malishoni. Sasa nani ata risk? Hata Kemboi wenyewe pia si ati wako free. Hakuna mtu atarisk aende kumtafuta huko malishoni, inakuanga ngumu. Sometimes it is good tutumie the right channel kutafuta msaada, kwa sababu pia ule mwingine pia anaweka maisha yake kwa hatarini. Kila mtu ule anatafutwa hawezi kurisk ati sasa naenda kutafuta mtu msituni, ni ngumu. So communication pia ndio inakuanga ngumu. So huyu dem kuna kasimu alikuwa nako ka Kenya alikuwa anaweka, lakini kalikuja kakaharibika. Na ile simu ambayo alinunuliwa aliambiwa siwahi enda nayo malishoni. So akirudi, like now alienda, hajarudi. So I talked to that lady of the office. She confirmed that she was going to make sure huyo msichana amerudi kwa ofisi, but I'm still working on the same case tuone kama kunaenda aje. So mambo ya kusema ati utoke ukuje kutafutwa nje sometimes inaweza kuletea ule mwenye anakuchukua shida. Hakuna mtu ako willing atakuja kukuchukua. Ni tutafute tu, we try. We try before dying, eh? Hivyo ndio naambianga tu mtu ujaribu tu kushinda kutojaribu. But I'm still working on the case. Najua watu wanangoja update, but the office confirmed kuwa huyo msichana kweli anaenda malishoni and they are going to work on the same case. I'll keep updating nijue kunaenda aje, but tuko pamoja kwa hili nalo. So sometimes pia unaweza peana opinion, inaweza saidia. Saa zingine kuna mahali ni ngumu, kama mtu hana simu ameenda malishoni, na hizo ni kazi huwa zinafanywa na wanaume by the way. There is no woman mwenye anaweza risk aende malishoni. Hiyo ni kutumiwa vibaya. Thank you.